Yeah, ila tu saa ingine kazi inakuwa nyingi hivyo, lakini yeah, the money is good.
Okay.
Yeah.
Sauti Sol wanaimba, unaimba, kuna tayari umezungumza nao lolote kuhusu kazi?
Na tayari nina nyimbo moja tayari na mmoja wa Sauti Sol, yeah, ambayo tumefanya tangia mwaka jana, I believe, yeah.
Utaitoa lini sasa? Nikuuliza mbona mwaka umeshaisha?
Ah, ameshaniuliza, lakini kila kitu kinakuja kinaenda katika plan. Kwa siku ambayo watu nawafanya nao kazi wakiona kila kitu kiko sawa, then surely, yeah.
Sawa, wakija mashabiki zako wakatamani kukuona unaimba nao, wao wasipiga live, wewe Hamisa imba nao, utadu.
Unyama tu. Fresh.
Nani kakufundisha neno unyama?
Kenny P.
Eh?
Kenny P.
Ni miongoni mwa maneno yako unayatumia sana.
Yani napenda kuwaleta watu katika maisha yangu. Kwa hiyo nipo pale kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nafaidika navyo kwa katika social media networks. Yeah, na ndo dunia inakwenda. Lakini other than that, ingekuwa sitengenezi pesa, basi nisingekuwa na account. Na ndio maana sasa hivi utakuta comments watu wanalalamika, "Yaani page yako imejaa matangazo." But that's why I'm there. That's why I have. Yani that's why nina account. Why? Kwa sababu I need to make money out of it. If I weren't making money, nisingekuwepo.
Kwa maana hiyo, kwa maneno aliyoandika akasema ya kwamba mimi sitafuti followers. Uliwahi kutumia watu labda kwa ajili ya kujiongezea followers?
Hapana, hapana. Mtu yote ambaye ananifollow mimi tangia nimeanza Instagram mpaka leo ameona hii. Uzuri ni kwamba Watanzania wameonaga step ya kila maisha yangu, especially kwenye social media. Tangia na followers mabomu, lakini
Ndio kinyama.
Hamisa, ulihiti sana kwenye Singeli baada ya kufanya ile remix. Muziki unaofuata ama nyimbo inayofuata itakuwa ni aina gani?
Unajua mimi na EP yangu imetoka, ndo naanza kutoa videos, nadhani kuanzia wiki ijayo videos zitakuwa zimetoka, na one of the songs katika EP ni Singeli. Kwa hiyo watu wasubiri waone maunyama mengine.
Hamisa anafanya kazi ya muziki hana njaa, anafanya just for fun and kujifurahisha kwa
It's a hobby, it's a hobby.
Eh?
Yeah, it's a hobby, and it's a hobby. Music for me is a hobby. It's something that makes me happy. That's why I do it. Yeah.
Haujaanza kukupa hata show hela kidogo?
Show napataga nyingi tu, kwa show nimefanya fanya, lakini mambo mengi, kichwa kina vitu vingi.
Sio kama umpendi.
Sio kama sipendi kuperform.
Hongera.
Asante. Hongera ya nini kwanza?
Umependeza sana sana, umependeza sana.
Oh, asante sana. What's up?
Nataka nijue jinsi imekuwaje, nani kai design?
Na rafiki yangu anatengeneza hizi nguo anaitwa Queen. Brand yake inaitwa QFC Looks, yeah, ndo ametengenezea.
Ulimwambia leo unakutana na watu fulani ukaona?
No, I've had it. Nimekuwa nayo ndani kama wiki kadhaa hivi. Kwa mimi nakuwa na nguo tu nyingi zimekaa. Yeah, what's up?
Okay, sawa. Uko na Sauti Sol na unashirikiana nao siku ya kesho Jumamosi. Elezea, uliwahi kufanya nao kazi before this is first time?
Yeah, the last time walikuwa na event also hapa Dar es Salaam, nilikuwa one of the hosts, nilikuwa MC, na kwa kesho pia Jumamosi nakuwa tena host MC, na inatokea tu kwa sababu organizer wangu wa kipindi kile na sasa hivi ni tofauti, lakini not really, not really. Mbona tunaongea, tuko poa tu.
You guys talk?
Yeah, tunaongea kabisa like most of the time.
Wewe na Wema wewe?
Yeah, we're good.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa kupiga milioni 10 tangazo moja inaweza ikacheza kama kitu gani pale kwenye muziki?
Ah, we sisemagi kuhusu gari wangu. We bido kwa heri jamani.
Sasa tuko kumaliza.
Thank you.
Uliona kile ambacho alikiposti Foby kuhusu wewe?
Ah! Who is No. Bye.
Idi, sauti tunayo hapo kwenye simu. 5 minutes. Save. Sauti tunayo.
Yeah, I do a lot of things. I work out, I do dance routines, I do a lot of stuff. Yani mimi nikiwa free ndio huwaga napenda kuexplore, napenda kujifunza vitu vipya, napenda kufanya vitu vingi. Kwa hiyo ya ni muda tu, lakini I'm very good. I'm a good dancer. Nikitoa tu hivi aibu ah. Hakuna atakayenipata.
Wewe ni msanii wa kike namba 2 mwenye followers wengi Tanzania.
Eh.
Ile kipindi kile kati Wema anaenda kuhit ile 10M, basi watu wakaanza kuhusishanisha na wewe na kuna vitu aliandika, basi akasema sishindanishe, watu wakawa wanakuja na wewe. Kwani nyinyi mnashindanishwa na mashabiki zenu wewe na Wema kwenye swala hilo la umaarufu hasa mtandaoni?
Mi sifahamu sana jamani, sifahamu sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye situmiagi muda mwingi sana kwa social media kwa sababu maisha yangu ya kawaida hivi yananikeep busy sana. Kwa hiyo let's say mimi kwanza nasema.